Hello, hello, good evening. How are you? Natumai mko wazima, wazima wa moyo na hata wazima wa roho. Mko aje watu wangu? Kama vile nilivyowaelezea pale nyuma, I think I told you guys kutoka Wednesday, siwezi nikapata kuingia kwa live zile za usiku juu ya nini, ya schedule vile zinakaa, but God is good. Maybe from kesho, mnaona, maybe from kesho tutakuja ile live ya jioni and Mungu atatusaidia kama kuna jambo lolote ambalo tunaweza liongelelea ama tuendelee na michango, kwa sababu nimeona pia kuna nini kaka yetu pale tuli come through kwa nani, kwa Elijah, mtume Elijah wakati alikuwa amekidnapiwa, and you Team Strong, you came through and I am so happy, and also we came through for Shosho. And then now jana nimeweza kutazama video mchana, ilikuwa mchana tu hivi, kaza kutazama video za True K, mtume kwamba nini, kuna dhabihu ambayo inatakikana ndio aweze kukuja back akiwa strong, which I know we all love Mtume Elijah. We can all come through as one. Muta comment hapo chini muniambie how do you think, because we need to go step by step. I know things are very tough everywhere, everywhere and everywhere things are very tough, but we have to go na vile weather vile inaenda, si ndio? And Mungu atatubariki sisi wote. Mimi najua siku moja yale maneno, mambo ambayo tunaona kwa mtandao, yani ambayo inasumbua wana YouTuber pale na pale, wanakuwa katika ile mashaka mengi sana. Mimi najua itafika kikomo, na ikifika kikomo kila mtu atafurahia, mnaona? So mimi najua wewe umebarikiwa hapo na mimi nimebarikiwa. And as you can see hapa hivi kwetu kuna baridi sana, baridi sana tena sana, siwezi kawadanganya. Alafu mimi ni yule nina freeze, mimi huwa nina freeze hata kukiwa na jua. Kwa sababu niliwaambia kuna ile masco notice, inaitwa masco notice ama zinaitwa aje, sijui na kizungu, lakini kukiwa na baridi kuna vile nasikia uchungu huko kwa mifupa ndani, kwa sababu ni inaitwa fibromyalgia. Fibromyalgia. Ukitaka kujua zaidi enda pale kwa Google na uweze kugoogle, utapata kujua fibromyalgia ni nini. Na wengi ambao wako na chronic ya fibromyalgia huwa hata hawaendi kazi kabisa. Huwa sana sana wengine wako 50-50, wengine wanafanya 50% na 50% wako nyumbani kwa sababu ya kulinda ile majeraha, mashela, wherever. Ehe. Na kwangu mimi nashukuru Mungu, yangu pia iko very painful by the way. And nashukuru Mungu kwa sababu mimi nafanya kazi si 50-50, mimi huwa ninafanya always kukiwa na baridi, na inabidi tu ni dress up very well, si ndio? Inabidi tu ni dress up very well ndio niweze kuingia kwa kazi na niweze kuwa kwa kazi. Maanake hapa hivi kuna seasonal weather. Weather zinakuwaga zimeachana pale na pale. Kuna msimu wa baridi, kuna msimu wa nini, wa joto. Mnakumbuka nyinyi wote ambao huwa mnanifuata, kuna wakati nilikaa pale nyumbani na ile kipepeto, kwa sababu ya jua, si ndio? Ama joto, si ndio? Alafu kuna wakati msimu wa snow, na huu ndio sasa soon and very soon kuna kwingine ambapo snow already imeanza kubwagika. But we all thank God for everything because he's a wonderful and he's so amazing God. So nikifungulia hii kamera nilikuwa nafungulia niende live, lakini nikaona nikienda live na niko karibu niingie kwa job ingine, juu jana usiku niliingia masaa 6 ya usiku ya Kenya, na saa 6:30 ya usiku ya Kenya nikaingia nikiwa nimechoka sana. Nilienda tu kama nimejibwaga tu nikalala.
Yes, na kuamka asubuhi kama mnavyoniona, sijamaliza kulala vizuri, bado nasikia kuchoka. Ilibidi niamke mapema tena sana. Nimekuwa kwa meeting ya masaa kama 5 hivi, na nikaona kuliko nirudi tena nyumbani, na kurudi nyumbani ni kama 30 minute kwenda nyumbani kwangu. Nikaona wacha yani nikuje tu nigoje tu hapa nje kwa kazi yangu. So kama mnavyoniona hapa, kazi yangu iko pale nyuma kwa building ambayo mnaiona kule nyuma kabisa, huko ndio kazi yangu. Sasa nikaona niketi tu hapa nitoe ka video, juu kama ningeenda live ningewakatishia tu kwa muda tu mchache, lakini kutoa video at least inanipea ile nini sharp sharp, alafu nikiingia ndani na edit na watumia. Ama niaje watu wangu, lazima tukae nikiwa update ama niaje? Mi najua wakati mwingine naweza enda siku nyingi bila kupost, na sikupenda kwangu, niliwaalifu kutoka last month kwa sababu ya mambo ambaye ni tofauti ambayo yameachana, ama kwa sababu ya kazi pale na pale pale na pale. So mambo haiwezi kakua kawaida kama hapo before. Before nilikuwa ningeingia maybe live kila siku, natoa video kila siku asubuhi. Lakini siku hizi saa zingine nimechoka sana in the morning, saa zingine nikirudi nyumbani nimechoka, hata sipati muda wa kuwatch everything. But God is good, we will keep on updating each other. So watu wangu, sijaona ile live ya kina Senior jana usiku. Lakini nashukuru wadau wangu ambao huwa wanani update, yani ile in short, na wananiambia vile kunapoendelea, na nikasikia kwamba our family, wacha tuseme our family ama Senior Dave team, they are still in Zanzibar, na nini Apostle ndio ambaye ako Kenya. No, not in Zanzibar but in Dar es Salaam, Tanzania. So ni Apostle Joshua ambaye ako Kenya tu peke yake, ama aliyerejea Kenya. And we thank God because I also watched the Apostle Joshua program yesterday nikiwa tu bado kwa job, and God is good all the time. So nini nilisikia kwamba watarudi leo ama walikuwa warudi jana jioni, and nikasikia maybe watarudi leo ama watarudi kesho asubuhi ama something like that. So we hope the best. Warudi leo, warudi kesho ama warudi usiku wa leo. We thank God for them. We pray that their journey itakuwa successfully. And also we pray that wakirudi hii mambo ambayo imekuwa ikiwafuata, mambo ambayo iko, yani kuna mambo mengi sana. Yani hata saa zingine mtu anaumia moyo, unapoangalia unaona huyu anaumia pale, huyu naye mwingine anaumia pale, yani mambo ni mengi sana. Every time kuna nini mambo ambaye ina jump up na inatufunja moyo, vitu kama hizo. Lakini najua it will come to an end. Yeah, it is coming to an end in Jesus' mighty name. Yes, we just put in Jesus' mighty name. And I know it is not an excuse to the devil, but it is a must. It is coming to an end. All right? And we appreciate God for what he's doing also. Mtume Elijah tumeona ameweza kuongea. Nimefuata, by the way nilikuwa sijafuata for a long, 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 long time, but Mtume Elijah nimefuata sana na and I thank God ameweza kurudi. Maybe ule ndiye atakuwa nini msaidizi wa Senior David as well, cause now he is coming back is nini strong, and ndio maana ninawaambia ni vizuri sana nini tuweze pia kustandi na wale familia waweze pia kutoa ile dhabihu ndio ikamilike. Juu mtume na yeye akikuwa salama ama akisha nini kuwa na nguvu pia ataweza kusaidia watu wengi, si watu mmoja tu peke yake. And also we appreciate Apostle J. Apostle J also he's doing an amazing job. Na asante kwa Mungu vile anakutumia Apostle J. We love you so so very much. Na usiwahi kufa moyo, manake huyu kijana anaitwa Mtume Elijah umemtoa mbali sana. Sisi wote tumeona mahali alitoka na mahali anaenda, na ikuwa rahisi, ikuwa njia nini, njia yani nyororo. Ilikuwa njia ngumu sana kutoa mtu ambaye ameishi pale kwa miaka nyingi.
Sio rahisi kuona mtu ambaye umemtoa mbali, yani mtu ambaye ameishi kwa uganga, kwa njia ya kiuganga kwa miaka mingi, and now he's well. Huyo ni Mungu. Tunasema that is God. Na kama sio God, hatujui ingekuwaje. Lakini ni God ambaye amefanya haya yote akatendeka, akamhifadhi, akafanya akuwe nini mtume, akafanya asimame tena, akafanya atoke kule kwa mashetani, kwa sababu kule ni kwa mashetani. Imagine as a young, nini, yani kwa a young age, alafu unajipata ukiwa katika ile hali ya kutatanisha, hali mbaya, yani wewe mwenyewe hata ujielewi, maanake ni kuwekwa pale. Na ndio pia mlisikia nikisema mtu kama Bravo, nini, sio kupenda kwake, sio kupenda kwake, Ni kuingishwa na yeye aliingishwa, lakini atatupea historia yake akisha kuwa mzima. Tunaomba tu asije tena akafurutwa pale, arudi pale kwa wao waganga na mashetani, yani akuja tupee historia yake yeye mwenyewe. Juu ina uwezekano labda na yeye aliweza kuwekwa pale na wao mashetani na ili awatumikie, ili ama awafanyie nini kazi mbaya. Atakuja atatupea story and we will thank God for that. So guys, mambo iko hivyo and we can't wait to see what God has on the store for all of us. Wana YouTuber, mi najua mi ni mwana YouTuber, ama content creator of course, and wana YouTuber wengi ambao wanateseka. Pia tuna nini, tuna mam Apostle Nancy. Pia mnaona pia na yeye anashughulikia kesi ambazo pia ni ngumu sana ya Miriam pia ambaye alikuwa gaidi, lakini Mungu amemjalia ameshaokoka na amekuwa mtoto mzuri. We thank God for that. And tunaona Apostle Nancy anamshughulikia kweli kweli, na baba ya Miriam na yeye aliweza aliaga dunia kwa njia pia ya kutolewa kafara na mganga ambaye Apostle Nancy tuliona Mungu amemtumia na akaomba, na hiyo na huyo nini mganga akaweza kuishiwa na nguvu. So we thank God tuko na men of God and women of God ambao Mungu anawatumia ndio waweze kumalizana na hizi mambo ambazo tunazoziona kwa mitandao, because it is so devastating. Yeah, it is so crazy and it is not funny for any one of us. Actually, it is draining. It is draining all of us. I know it is not only you, it is draining all of us. Okay? And we shall pray and we shall believe and we shall thank God. We shall come back for a testimony, because I know the testimony we shall have, it is a testimony that is not going to dry up anytime soon. Unajua ile mateso ambayo unapitia ni ya muda. Kuna wimbo wangu nikawimba, I think kuna wengi wenyu maybe mumeusikiza before. Huo wimbo huwa unasema kuteseka ni kwa muda, kuteseka ni kwa muda, lakini baraka ni za milele. Kuteseka ni kwa muda, lakini baraka ni za milele. Okay? Ehe, what do I mean by that song? Wakati nilikuwa naandika ile song, nilikuwa naangalia mimi historia yangu mimi mwenyewe. Niliteseka kwa muda mrefu sana, na hata ungeniambia leo hivi ningekaa hivi, niwe nina encourage maybe most of you. Kuna wale huwa wanaona maybe ni kama najigamba. Let me tell you, ukibarikiwa wacha watu wajue umebarikiwa. Wakati ulikuwa na shida, si kila mtu anaangalia. Kila mtu anaangalia, kila mtu anaona mateso ambayo unapitia. Na Mungu akikubariki na akutoa katika ile mateso, let the testimony flow. Let the testimony flow. Let people know that you have a God. You have a living God. You have a powerful God. And that is why we will keep on saying, we have a mighty God. We have God that have never failed. And that is Jesus. That is Jesus. Kwangu mimi huwa siambii watu my testimony, ndio watu wanihurumie. Naambiaga watu my testimony ndio watu waweze kujua. Kama wewe kuna shida ambayo unapitia sasa hivi, unaweza kuwa labda kuna ile shida ambayo unapitia sasa hivi, labda ni shida ambayo inaweza kuwa inakutatanisha mpaka unaona hauwezi ukatoka kwa ile shida. Unaona kwamba Hauwezi ukaenda one step ahead because majaribu imekuwa kama moto. But wacha nikuhakikishia kwamba mateso ni ya muda, lakini baraka ni za milele. That is my song. Ukiitaka utaenda uandike pale hivyo Malaika Kimani. Ama hiyo wimbo sijaiweka huko. I think iko huko, nitaiangalia. Kuteseka ni kwa muda, lakini baraka ni za milele. Maybe I have that song there, ama maybe sijaiweka hapo ndani. Maybe, maybe not, I don't know. Sina internet kwa hii simu, lakini naweza iweka, but ninatoa hii video kwa nini. Yeah, so watu wangu, hata haya mateso mnaona Senior David yanapitia na True K, haya Apostle Nancy, wengine na wengine na wengine wao pale kwa mitandao wanapitia mambo mengi. Inaweza kuwa ni ya muda na imewasumbua kwa muda, lakini kuna wakati itafika baraka zitakuwa za milele. Kuteseka ni kwa muda, lakini baraka ni za milele. Okay? Juu kuna ile muda unaweza uangalia, tuseme for instance, True K wamekuwa na hii mateso kutoka Mombasa mpaka ndio hiyo imewafikisha mahali wako. Malaki ilikuwa ni hiyo vitu zote zimehang on na kina nani hawa waganga, ndio hiyo wamefika mahali wako, but it is coming to an end. Senior David ukiangalia for instant, amepitia mambo mengi sana. Amekuwa katika ile inaitwaje? Hii mambo hii ya kina Bravo ni mambo ambayo imemtoa I think January or February, because nikikuja Kenya mwezi wa tatu hiyo kesi bado ilikuwa, and I think ilianza mwezi wa January ama February. Yeah, January ama February hapo hivyo, and imewafikisha mahali imewafikisha. But I want to assure you, because I know the God we serve, I know our living God. I know Almighty God. He's a powerful God and he can do anything. He can do a mighty thing, mighty thing that watakuja wasahau hii mambo ambayo amekuwa akipitia. Watakuja wasahau yani hii mambo ambaye kila mtu amekuwa akipitia ni mambo ya aina gani. Mungu atakuwa mwema, na Mungu mimi najua ataenda kutushindania kila mmoja wetu. Tutakuja kufurahia siku moja, tutakuja kusema yes, God is good all the time. So guys, sitawachocha sana. Nataka kuambia we have a living God. Na sitawachocha zaidi. Nataka kuambia tuendelee na maombi kwa hii familia ya Senior David ama team Senior David, na sitawachocha sana. Nataka kuambia kila kitu kitakuwa salama. Mimi najua hii family watafika kesho, ama leo jioni watakuwa wako Kenya wote kwa uwezo wa Mungu. So we are trusting God for something good, and we are trusting God for their well-being na Jana Masses. So Kabro, with your team, and na nini nimesikia pia nini kuna watu wako admitted, wako wagonjwa. Bravo Freddy, may God awaponye na mfike nyumbani mkiwa salama. That is our prayer, and I do trust in God in healing. I do trust God in a miracle, instant miracle. Yes, so kila kitu kitakuwa salama. So watu wangu, simubarikiwe sana. Na mimi wacheni basi niende niingie kwa nini, kwa wera. Hii video nitawaeditia, nitawatumia juu ninaenda kuingia kwa wera wadau wangu, na mimi najua ninaweza toa ka video ingine maybe baadaye. Maybe baadaye ama maybe nikitoa hii. So simkuwe na siku njema wadau. Nawapenda sana. Yani na walombo tofu. Tunasema na walombo tofu siku zote, siku zote, siku zote. Simbarikiwe sana. Thank you.